Na mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, bila shaka ubuheri wa afya na karibu katika Mlimani TV asubuhi katika wasaa wa yasemavyo magazeti katika siku hii ya leo tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2016. Mija langu naitwa Abdalla Kurwa, nikaribishe katika kufahamu basi kile ambacho kimejiri katika magazeti tofauti tofauti ambayo amenifikia kwa siku hii ya leo Jumamosi tulivu kabisa. Magazeti nilionayo nalo gazeti la Mwananchi, Jambo Leo, Sauti ya Jamii, gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lakini pia ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikianza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba walimu wa Mbeya sasa ibua mazito, ni wale waliomsulubu mwanafunzi, haki elimu yaanika mlolongo wa uozo, aliyepigwa atoa ushuhuda, Babati nako mwalimu ampa mimba mwanafunzi. Habari kamili inapatikana katika ukurasa wa 4. Kesi ya kupinga ushahidi wa Bulaya yazidi kunguruma. Habari hiyo nayo inapatikana katika ukurasa wa 2. Mkwasa atamani kurudi Yanga. Habari kwa zaidi ni katika ukurasa wa 24. Lakini kitazama habari picha hapa, kuna habari picha ambayo inaonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akiwa na mfanyabiashara wa Segerea Saidi Mrisho ambaye ametolewa macho, lakini pia anaonekana hapa mke wake Sara Sudi. Makonda alikutana na mfanyabiashara huyo ofisini kwake muda mfupi baada ya kupokea ripoti ya madaktari kutoka Muhimbili kwamba hawezi kupona. Habari picha ndivyo inavyoonekana katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele kuna habari ambayo inasema kwamba alitobolewa macho hawezi kuona tena, Daktari Muhimbili wasema hivyo. Wafanyabiashara Kongo watangaza kurejea upya kutumia bandari ya Dar. Lakini kipitia kwa uchache katika kurasa za ndani, kesi ya kupinga ushahidi wa Bulaya yazidi kunguruma. Ni kusomea habari hii kwa ufupi ambayo inasema kwamba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Mwanza imekamilisha kusikiliza ushahidi wa mashahidi wawili kati ya 11 katika kesi ya kupinga matokeo ya uchaguzi mwaka 2015 jimbo la Bunda mjini, ambapo walalamikaji ya wapiga kura wanne dhidi ya mshindi wa nafasi hiyo ambaye pia ni mbunge kupitia tiketi ya Chadema Esther Bulaya. Habari kwa zaidi ni katika ukurasa wa pili. Wafanyabiashara Kongo watangaza kurejea upya kutumia bandari ya Dar. Waziri Mpina azidi kuvitoza faini viwanda. Ni muonekano wa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, katika kurasa zake za ndani na zile habari ambazo zimechukua uzito wa mbele. Nikihitimisha gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, niangalie sasa gazeti Jambo Leo, sauti ya jamii, ambapo kuna habari ambayo inasema kwamba alitobolewa macho na Scorpion aliza wengi, lakini mama yake alishajitolea jicho ikashindikana. Alipanga kwenda kuishi China lakini sasa basi. Lakini nikiangalia habari nyingine hapa, kipigo cha mwanafunzi Mbeya chaibua mapya, Chanika eneo hatari kwa ubakaji da. Ni katika eneo la Chanika. Kwa habari zaidi inapatikana katika ukurasa wa 3, na mimi nifuate ni kwamba sasa ni dhahiri kuwa kitongoji cha Chanika wilayani Ilala kinaweza kuongoza kwa kuwa na matukio mengi ya ubakaji na ulawiti Dar es Salaam. Taarifa za kesi za ubakaji na ulawiti katika mahakama ya wilaya Ilala na viongozi wa mitaa ya kitongoji hicho zimeonyesha kuwa vitendo hivyo ni vya kawaida katika kijiji hicho. Takwimu kutoka mahakama ya wilaya Ilala zinaonyesha kuwa kati ya Agosti na Septemba kesi nyingi za ubakaji na ulawiti zilizofikishwa katika mahakimu tofauti zilitoka Chanika. Lakini habari nyingine katika ukurasa wa pili inasema kwamba serikali ya kopa trilioni 3.5 ni kulipa madeni ya mifuko hifadhi, Bill Gates apitwa kwa utajiri. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili pia. Lakini habari nyingine inasema kwamba DC ataka watendaji wasibweteke ofisini. Ni muonekano wa gazeti la Jambo Leo, sauti ya jamii, katika kurasa za ndani, lakini katika ukurasa wa mbele ndo jinsi ambavyo linavyoonekana, ikionyesha picha mbalimbali kwa yule kijana ambaye ametobolewa macho akionekana kulia katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini pia aonekana pia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pia hapa akitokwa na machozi kwa taarifa ambayo ilitoka katika hospitali ya Muhimbili kwamba hawezi kuona tena. Hilo ni gazeti la Jambo Leo msikilizaji. Lakini gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba alitobolewa macho na Scorpion. Habari iko hapa, kutoona tena. Lakini habari hii inaenda sambamba na habari picha pia ikimwonyesha mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda akimtuliza Saidi Mrisho. Mwingine pia anaonekana hapa ni mke wake Stara Sudi, lakini vile vile anaonekana Saidi Mrisho kipindi ambapo macho yake yakiwa mazima. Madaktari bingwa wathibitisha vilio vya tawala, mama mzazi alikuwa tayari kumpa jicho moja. Serikali yamwezesha usafiri, yampa mtaji milioni 10. Ni katika gazeti la Habari Leo. Lakini habari nyingine inasema kwamba sembe dona si salama, usagaji nafaka usiozingatia masharti watajwa ni tatizo, waweza kusababisha kansa ya ini ya kudumaza ukuaji wa mtoto. TFDA yakiri yasema inaendelea kutoa elimu kwa wahusika. Nikusomea habari hii mtazamaji, ambapo habari hii inasema kwamba unga wa sembe na dona unaouzwa kwenye maduka maeneo ya mjini si salama kutokana na uandaaji wake wa kutozingatia masharti wakati wa kusaga mahindi ili kupata unga huo, imeelezwa. Utafiti wa kina uliofanywa na gazeti hili katika maeneo mbalimbali ya Tandale, manispaa ya Kinondoni, Dar es Salaam, ambako ndiko mashine nyingi za usagaji na nafaka hiyo, umebainika kuwa wengi wanaosaga mahindi wanafanya hivyo bila kuyaosha kwa kiwango kinachotakiwa. Ni mwonekano wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kama ambavyo linavyoonekana. Nikitimisha gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika zile kurasa ambazo zimechukua uzito wa juu, niangalie sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba ukatili, mwanafunzi wa video aliyoteswa na walimu afichua chanzo cha unyama huo, amtetea mwalimu mkuu wake, baba anena mazito, aishukuru serikali. Lakini habari nyingine inasema kwamba mkasa Scorpion Makonda amwaga chozi, ripoti ya daktari kuhusu aliyetobolewa macho. Lakini panga Ikulu linavotisha hadi ndugu marafiki ya deo walio karibu na Magufuli wana kazi zaidi ya kuepuka ya kina Kilango na Kitwana. Lakini nikijaribu kutazama habari nyingine katika ukurasa huu wa mbele, kuna habari ambayo inasema kwamba Maalim Seif Sharif Hamad ameibuka na kueleza hofu yake juu ya hatma ya Zanzibar. Lakini nikipitia katika kurasa za ndani, kuna ukurasa wa pili, habari inasema kwamba mwanafunzi asimulia video katili ya mwalimu, panga Ikulu inavotisha hadi ndugu na marafiki. Lakini ukurasa wa tatu, Makonda amwaga machozi, ripoti aliyotobolewa macho. Ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda jana alishindwa kujizuia hisia zake na kumwaga machozi mbele ya familia ya Saidi Ali wakati akisoma ripoti madaktari ambayo uchunguzi umebaini kuwa kijana huyo ambaye alinyofolewa macho hataona tena maishani mwake. Lakini kijana huyo alishambuliwa hivi karibuni kwa kutobolewa macho eneo la Buguruni kwa Mnyamani jijini Dar es Salaam, na hadi sasa tayari mtuhumiwa wa tukio hilo aitwaye Salum maarufu kama Scorpion amefikishwa mahakamani kukabiliana na mashtaka. Ali alifika katika ofisi ya Makonda jana akiwa ameongozana na ndugu zake, wakati Makonda akisoma ripoti madaktari wa hospitali ya taifa Muhimbili waliomfanyia uchunguzi ili kuangalia kama ataweza kuona tena, na alipofika kwenye kipengele kinachoeleza kuwa kamwe hatakuwa na uwezo wa kuona tena, ndipo aliposhindwa kujizuia na kutokwa na machozi. Ni habari ambayo imechukua uzito zaidi katika kurasa mbalimbali za mbele za magazeti, ikiwemo gazeti la Nipashe na magazeti yote ambayo imefikia kwa siku ya leo. Lakini ndivyo linavyoonekana gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa mbele. Habari kubwa ni kuhusiana na ukatili aliofanyiwa mtoto wa shule kule katika jiji la Mbeya. Lakini ikitimisha gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika kurasa za mbele na kurasa za ndani za kitaifa, niangalie sasa gazeti Mwananchi, ukurasa wa mbele kabisa kuna habari ambayo inasema kwamba mkono wa Dr. Magufuli waondoka na watu 100. Lakini habari nyingine inasema kwamba Dusi abariki waliompiga mwanafunzi kutimuliwa, aliyetobolewa macho hataweza kuona tena. Lakini habari nyingine inasema kwamba mama mwanaye wanne wafa kwa kula chakula chenye sumu. Ni kwamba mama na watoto wake wanne wamefariki dunia jana katika kijiji cha Nyamilanda Muleba mkoani Kagera baada ya kula ugali unaosadikiwa kuwa na sumu. Kaimu mwenyekiti wa kijiji hicho Trasias Baltimore alisema kwamba kabla ya vifo hivyo mama huyo na watoto wake walikula ugali saa 9 alasiri na kuanza kutapika, na walifariki dunia walipokuwa wakipelekwa katika kituo cha afya Kimea kilichoko jirani na kijiji hicho. Ni gazeti hilo la Mwananchi katika kurasa za mbele kabisa kama ambavyo linavyoonekana katika habari ambazo zimechukua uzito wa juu katika gazeti hili. Nikitimisha gazeti Mwananchi, msikilizaji wa mtazamaji, kumradhi mtazamaji, nikitimisha zile taarifa ambazo zimechukua uzito wa juu katika kurasa za mbele, nielekee sasa kutazama zile taarifa za michezo na burudani, ambapo katika ukurasa wa nyuma kabisa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, kuna habari ambayo inasema kwamba Yanga yetu pwa, serikali imesema Yanga kukodishwa ni sanaa na kwamba baraza la wadhamini. Simba mguu sawa Mbeya, lakini Neymar atupa la 300 akichanwa uso. Ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa nyuma kama ambavyo linavyoonekana mtazamaji wa Mlimani TV. Lakini ikitimisha gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa nyuma, niangalie sasa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wa mwisho kabisa, serikali ipinga Yanga. Ya serikali kupitia baraza la michezo la taifa BMT imesema kuwa mkataba wa mwenyekiti wa Yanga Yusuf Manji kukodishwa klabu hiyo ni batili. Tamko hilo limetolewa jana na kaimu katibu mkuu wa BMT Mohamed Kiganja baada ya juzi kusambaa kwa taarifa ya mkataba wa Yanga katika mitandao ya kijamii. Lakini habari nyingine inasema kwamba ligi ya wanawake sasa Novemba, Toto mikoani mwa Kagera hii leo, Neymar afunga Brazil Ikichapa Bolivia. Ndanda ya tamba kuiadhibu African Lion. Muonekano wa gazeti la Habari Leo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, katika ukurasa wake wa mwisho katika habari za michezo na burudani. Lakini ikiangalia gazeti Jambo Leo sauti ya jamii kwa upande wa habari za michezo na burudani, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kuna habari ambayo inasema kwamba Yanga Simba zatakiwa ziitishe mkutano mkuu, waliongoa viti wakamatwe na wafungwe, yasema serikali. Lakini pia nikijaribu kutupia jicho katika kurasa za ndani za kimichezo, kuna habari ambayo inasema kwamba Brazil yashinda Argentina ya banwa, lakini England yadaiwa kumzengea kinda Karamoko Dembele. Lakini habari nyingine inasema kwamba katika ukurasa 30 viwanja vitatu ligi kuu kuwaka moto hii leo. Ni gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii katika habari za michezo na burudani. Nikitimisha gazeti Jambo Leo sauti ya jamii, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nitazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Mkwasa atamani kurudi Yanga. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, Charles Boniface Mkwasa amesema kwamba hana shida ya kurejea Yanga iwapo klabu hiyo itafuata taratibu za kumwomba shirikisho la soka Tanzania TFF. Akizungumza jana, Mkwasa alisema kwamba amesikia taarifa za kutakiwa na kurejea Yanga, lakini hajazipokea rasmi kutoka kwa uongozi wa klabu hiyo. Tambo za ubingwa VPL za anza. Lakini ikijaribu kuangalia kurasa za ndani katika kurasa za michezo na burudani, BASATA yafunga milango kwa wasanii, TFF yaingia lawamani, lakini ligi kuu kuendelea kutimua vumbi hii leo. Ni gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa kurasa za michezo na burudani kama ambavyo inavyoonekana katika ukurasa wake wa nyuma. Nikihitimisha gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kwa upande wa habari za michezo na burudani. Kwa sasa nihitimishe yasemavyo magazeti hapa ndani ya Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na gazeti Mwananchi, ambapo kuna habari ambayo inasema kwamba BMT yaivuruga Yanga mpya, Ndanda yatishia kujiondoa ligi kuu. Lakini pia kuna habari picha hapa akimuonyesha mshambuliaji wa Mbeya City Ditram Nchimbi akiwatoka mabeki wa Stand United Shinyanga wakati wa mchezo wa ligi kuu kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Lakini nikijaribu kuangalia habari za michezo hapa katika kurasa za ndani, ukurasa wa 39, mwenyekiti Frat aijia juu kamati ya saa 72, Ndanda yatishia kujiondoa ligi kuu, lakini Azam FC kushiriki michuano ya vijana. Ni katika gazeti la Mwananchi kwa upande wa habari za michezo na burudani kama ambavyo linavyoonekana mtazamaji. Na kwa nukta hiyo basi, mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ndivyo tunavyohitimisha yasemavyo magazeti hapa ndani ya Mlimani TV, ambapo nilikusomea zile habari ambazo zimechukua uzito wa juu katika ukurasa wa mbele, na kwa uchache basi.